Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Mtongani.
Mtongani hapa hapa.
Ndiyo.
Shuhuda zako ni ngapi?
2.
Wa kwanza ilikuwa vipi?
Leo nimejisaidia vipande vya nyama
He. Subhanallah. Baada ya kutumia nini?
baada ya kutumia maji na mafuta
Subhanallah. Tumbo lako sasa hivi unalisikiaje?
jepesi. Hata hivyo nilivyoenda hospitali nilikuwa sionekani na tatizo, leo namshukuru Mungu limeonekana.
Subhanallah. Takbir.
Allahu akbar.
Usiwe kinyonge bwana. Takbir.
Allahu akbar.
Kunja ngumi, kohoa kidogo, na tena, na tena. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Ushuhuda wako wa pili.
Nilijisaidia ufuta una rangi nyekundu na ya njano.
Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia na kujalia kheri. Hayo mazito Mwenyezi Mungu amekuondoshea.
Amin.
Endelea kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mpatie mwingine kipaza sauti. Unaitwa nani, kutoka wapi? Patie kipaza sauti pale. Patie kipaza sauti. Kama una shuhuda wako simama. Kama una shuhuda wako simama. Wengine wanaweza kutoa ushuhuda nikakwambia maana yake. Haya ni mambo anayofanya Mwenyezi Mungu. Hayafanyi kutoka wapi Salma?
Mtoni Unguja.
Umeolewa wewe?
Nilikuwa na ugonjwa unaitwa PID kwa muda mrefu toka 2015.
Umekutesa muda gani kwanza Salma?
Nilikuwa na ugonjwa unaitwa PID toka 2015.
Umekutesa muda masikio yanakuuma.
Lakini nilivyotumia maji na mafuta umeisha kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Takbir.
Allahu akbar.
Chini, Mwenyezi Mungu aendelee kusaidia.
Toka 2018 nilikuwa naota natembea safari sifiki. Lakini nilivyotumia mafuta nimefika safari yangu. Na nilivyofika
Jamani muelewe safari. Muelewe nini safari? Ndio maana nimuuliza unaye, kumbe mme anaye na safari. Eleweni safari. Usazi nao alielewa safari. Safari ni safari. Asante sana, mimi bado mdogo.
na nilivyoota usiku, nilivyofika nimemkuta mdada amepakata mtoto.
Ndio. Do.
Lakini ule mtoto ana sura ya mbwa. Na wale ambao waliokuwepo nao pia ni mbwa, lakini wana umbile la binadamu.
Ndio. Wana kama umbile la
Ila akaniambia karibu, hii ndo safari yako leo umefika. Na sijaota tena mpaka leo hii, nikilala sioti chochote.
Takbir.
Allahu akbar.
Kaa chini, Mwenyezi Mungu aendelee kufanya makubwa na Mwenyezi Mungu awasaidie watu wote waliokuwepo hapa, waliokuwa majumbani, waliokuwa na shida, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na vifungo.
Naitwa Rahia kutoka Mtongani.
Unatoka wapi?
Mtongani.
Sogeza miki vizuri. Mtongani.
Ndiyo.
Ushuhuda ngapi unazo?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo
Shuhuda ngapi unazo?
moja tu.
Inasemaje?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo zaidi ya miaka 3.
Mitatu miaka.
Nimeenda hospitalini ugonjwa hauonekani.
Hauonekani.
Ndiyo.
Limepona lijapona?
Limepona.
Baada ya kutumia nini?
Mafuta na maji.
Takbir.
Allahu akbar.
Mafuta ya panguso na maji ya dua. Raha kweli kweli. Na kesho tuna albadiri. Mpaka mseme. Sema la ilaha illa Allah. Dada yangu unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Fatma Ali Hamadi kutoka kwa Dosa Mtongani hii.
Kwa Dosa ndo wapi? Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili ambazo ninazo zimenitokea.
Shuhuda wa kwanza
Shuhuda ya kwanza, baada ya kutumia maji na mafuta, kuna moto ulitokea kupitia mikononi mwangu mimi mwenyewe mpaka nikaogopa kulala ndani.
ukauona kwa macho yako?
Nikauona live kabisa Kwa macho yangu kupitia kwenye simu.
Uwe.
Ushuhuda wa pili, baada ya kuingia ndani, nimewasha tochi yangu ya simu, naingia ndani nikakutana na mchanga kwenye sebleni kama kaburi. Nikaogopa hata kuchawanya ndani.
Kama kaburi.
Kama kaburi ndani mwangu, chumbani mwangu kabisa.
Subhanallah. Ulikuwa ushatumia nini na nini hapo?
Nilitumia mafuta na maji.
Sasa hivi swali unaziona uzioni?
Sasa hivi bado sijaona chochote kile.
Takbir.
Allahu akbar.
Na kesho mapema sana tuna jambo letu. Takbir.
Allahu akbar.
Unaitwa nani?
Mariamu Abdalla
Kutoka wapi Mariamu Abdalla?
toka Mtongani.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja ya mwanangu.
Mwanao anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Sefu Kalembo.
Alikuwa na shida yake nini?
Maji yake niliyompa kwenda kumwaga mwaga ndani, asubuhi alipoamka nkuta usaa wote chupa kizima.
Na sasa hivi maisha yake yakoje?
Kidogo kidogo hivyo hivyo anajielewa elewa. Anasema nilikuwa sijitambui kabisa. Hata mtihani wa darasa 7 alikimbia kufanya mtihani. Anasema mama, nilikuwa wapi? Nilikuwa sipo hai.
Amekimbia kufanya mtihani wa darasa la 7, akasema kwamba alikuwa yuko hai.
Alisema alikuwa hayuko hai, sasa hivi yuko hai, na anasema akitoka shehe mimi nitakuwa mkiwa sana.
Maskini. Takbir!
Allahu akbar.
Allah aendelee kufanya mambo makubwa sana kwetu sisi.
Amin.
Na asije kuambia mtu kwamba mambo haya katika Uislamu hayapo. Wewe ndio mshirikina usiokuwa katika Uislamu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haya, unataka watu na majumba yao wakaombewe wapi? Kama sio roho mbaya inakusumbua wewe.
Naitwa Sharifa Ramadhani kutoka Chamazi kwa Mapunda.
Kutoka wapi? Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Mbili. Ushuhuda wa kwanza?
Ushuhuda wa kwanza, nilikuja hapa Jumapili, nilikuwa sijajua muadhara.
Shika miki vizuri eh.
Nilikuwa sijajua hapa kama kuna muadhara, nikaukuta
Miki niongeshe mkubwa msikie vizuri.
siku ya Jumapili nikaukuta muadhara hapa, nimetoka zangu Chamazi.
Ulikuwa unapita?
Nilikuwa napita.
Wow.
Nikabaki hapa nikakaa.
Ndio.
Na watoto wangu mmoja amemaliza form 4 mwaka jana na mwingine mwaka huu ndio yupo form 4.
Ndio.
Amekaa, baada ya siku chache akatutoroka alipomaliza mtihani wa moko.
Ndio.
Alipokwenda hatumjui, hamna anayejua anapoishi.
Ametoroka. Do.
Yule wa alomaliza form 4 mwaka jana kusoma hahitaji tena, anamfuata mwenzie maana ni mapacha wa kike wote.
Mwenzie asiyosoma.
Alikuwa anamtafuta yuko wapi.
Ndio.
Kwa hiyo wakakutana wote wakawa wamepotea, wanapoishi hatuwajui.
Subhanallah
Na mtoto wangu ambaye wa kwanza naye ana matatizo vile vile akaondoka, maana huyo hata akienda makaburini analala au barabarani analala.
Analala makaburini.
Ni mkubwa.
Makaburini, hasa makaburini.
Makaburini ni mkubwa miaka 25.
Uwe. Ah! Moi.
Lakini hayupo sawa. Sasa nilikakaa nikawa namuomba Mwenyezi Mungu, nimemuomba sana, nikaomba naomba.
Umetumia mafuta
Kabla sijatumia mafuta nimemuomba sana Mwenyezi Mungu.
ulipokuja kwenye dua, umetia nia yako.
Hiyo siku ya Jumapili. Nimetia nia nikamuomba Mwenyezi Mungu, naomba nirudishie kizazi changu nikijue kiko wapi, maana mimi sikijui.
No.
Hasa huyu wa form 4 sijui anaishi wapi, mtoto wa kike mazingira anayoishi siyajui.
Ndio.
Naomba Mwenyezi Mungu niletee kwa baraka wa umma huu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Nikalia sana nikamwomba Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kesho yake ambaye ni jana nikaenda nyumbani ambaye hapo Mtongani. Nimekaa nimejikuta na usingizi mzito sana.
Usingizi mzito.
Nikabidi nikaenda nikalala chumbani. Kila nikikaa najikuta nimelala hivi, baada ya dakika kadhaa nasikia watu wanakuja hivi, wasichana.
Ulipolala ikawaje? Kwenye ndoto.
Waka live.
Live kabisa.
Nimeinuka hivi nipo macho, namsikia wifi yangu ananiambia, "Hey, karibuni sana, karibuni sana." Mimi nikainuka.
Ndio.
Mama yenu yupo huko ambaye watoto wale wa form 4
Subhanallah.
wale mapacha.
Ndio.
Yule mmoja ambaye yule ananikimbia mimi hata kuniona hahitaji, yani muoga, yani sijui anahisi nitamfanya nini.
Ndio. Ndio.
Maana kuna kipindi nilimtafuta nikaenda polisi wapi, sasa aliposikia nimeenda polisi anaogopa, anajua nitampeleka polisi.
Ndio.
Akaniamsha, mama, mimi nimekuja mwanao.
Ndio.
Nikajikuta na furaha ajabu, nikataka kumkumbatia lakini nikajikuta natetemeka, nikasema ngoja nikae chini.
Subhanallah.
Nikakaa chini nikasema nashukuru Mwenyezi Mungu umeniletea kizazi changu.
Ndio. Subhanallah.
Nikaja tena jioni hapa kwenye mwanza, wamerudi.
Wamerudi. Wamerudi
Kwa nyumbani hawajarudi, ila nimekutana nao uso kwa macho kwa hapo nyumbani wamerudi, yani live nimeona.
katika ndoto. Wamerudi hapa live kabisa, umewaona baada ya miaka mingapi?
Kwa mamangu mimi. Live kabisa. Baada yani miezi hata 3 4 yani tuseme.
Takbir!
Allahu akbar.
Maliza.
Nikarudi hapa kwenye mwasala nikazidi kumwomba Mwenyezi Mungu.
Ukatia nia muda wa nia.
Mwenyezi Mungu umeniletea kizazi changu, ila bado kuna mtoto wangu ambaye ndo mwenye matatizo sana.
Analala makaburini huyo.
Anaelala makaburini.
Ndio.
Naomba tu niletee, najua Allah ushindwi na jambo, na kuomba tafadhali.
Ndio. Ikawaje?
Nimekaa nilipomaliza kwenye mwasala nikatoka hapa nikaondoka naingia ndani namkuta ameinama hivi.
Nyumbani. Ndio. Maskini.
Yaani ni mweusi mpaka anatisha, amekonda mpaka anatia huruma. Basi nikamuuliza, vipi mtoto wangu?
Da.
Kuongea ongea ikainama, vipi?
Da.
Kama umerudi sawa, umeshakula? Nimekula. Da, nikabaki kumshukuru Mwenyezi Mungu nikakaa pale.
Usili mamangu.
Usiku ule nikakaa, nikalala.
Ndio. Ndio.
Usiku nimelala nimeamka, nikalala tena.
Ndio.
Nikaota kuna nyoka amekuja upande wa kushoto hivi. Ni mweusi, ni mrefu tu.
Upande wa kushoto ndio.
Alafu kuna watoto pembeni hivi kama kuna mkorosho. Wale watoto wanavuta mkorosho, yani wanafurahi furahi, sijaelewa. Wanafurahi sana, wanavuta mpaka wanataka kudondoka. Sasa yule nyoka anatoka kule anawafuata wale watoto. Nikamwambia jamani, mwambieni watoto watoke huko, kuna nyoka anawafuata.
Ndio.
Watu hata kama wanisikii, jamani mwambieni wale watoke.
Mwisho ikawaje?
Mwisho wake wakanisikia wale watoto wakaja hapa nilipokaa mimi nimekaa hapa.
nyoka kuang'ata.
Yule nyoka kuang'ata akapotea, hatujamuona.
Masha Allah.
Mara akanitokea mtu ambaye amevaa kofia kama shehe fulani, lakini ni kipofu anahangaika hivi.
Do.
Akanambia wewe nataka unikate kucha. Sasa mimi mbona simjui nimkate
Umkate kucha? Hatari.
Kucha zake zikawa ndogo ndogo, nahangaika nazo sizipati. Mara zikatokea ndefu ili nizipate vizuri, anakata kiwepesi.
Mwisho ikawaje?
Mwisho wake kucha mwisho hii nakata hivi. Akanambia wewe kuanzia leo matatizo yako yameisha kabisa, yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kesho kwenye dua upo?
Nipo. Ndo mara nasikia Allahu Akbar ya saa 10 ile.
Nikasikia dhana.
Ndo
Naomba pia nikupe siri. Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
ameota ndoto akasikia adhana ya subhi inaadhiniwa, hiyo ndoto ni ndoto ya ukweli. Na Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
ota ndoto mbili ni ndoto za ukweli. Ndoto ya kwanza, atakayeniota mimi usingizini basi atakuwa ameniota kweli. Ndio maana yule mshairi katika mashairi yake anasema, njoo ndotoni nikuone, nina hamu tukutane, ukija uniombe kwa Mola anisamehe, njoo ndotoni nikuone, si ulisema mwenyewe ukija ndotoni ni wewe, maana shaitani si wewe. Njoo Rasuli ndotoni, nina hamu tukutane, njoo Rasuli ndotoni, nina hamu tukutane. Hata kutunzwa situnzi jamani, nami kesho ninatiania, semeni insha Allah.
Insha Allah.
Ndoto ya pili, ukiota unalishwa au unakula, wallahi ni ndoto ya ukweli. Na kufundisha, andika au hifadhi. Siku ukiota unakula, tafuta majani ya mbazi bleki ya kwanza, chemsha unywe. Wazee wetu wa zamani, ukiota unakula, wanakuambia tafuta majivu ulambe. Kweli usio kweli, bibi yangu? Ndivyo hivyo. Sio umelala umeota, ndoto nzuri, nimepiga bidaa hivyo. Ukiota unakula unakuwa umelishwa vitu vitatu, nitasema kesho. Dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Omari Haruna kutoka Mtongani.
Kutoka wapi Fatuma?
Mtongani.
Kabila gani?
Mzala.
Wow. Haya, asante. Bado unacheka, una shuhuda ngapi Fatuma?
Moja.
Unasemaje?
Toka juzi kupaka mafuta naona natembea na mtu.
Anatembea na wewe?
Natembea naye.
Anakufuata mpaka wapi?
Ananifuata, nikilala ananifuata. Jana kutwa nzima sijalala mpaka saa 10 alfajiri.
Mpaka sasa hivi anakufuata?
Kikiingia kiza tu ndo ananifuata.
Wewe Saudi hapa nikushikie kichwa inshallah. Wewe unaitwa nani pale? Utamaliza wengine wako huko mbele, utamalizana nao.
Naitwa Hania.
Kutoka wapi?
Buza.
Buza. Buza kwa kule kunaitwa kule kuje?
Kwa Lulenge.
Kule kuna wachawi, kuna wachawi mama. Na nakuja kesho kutwa.
Karibu.
Nakuja Buza. Watu wa Buza, nakuja huko Buza. Una shuhuda ngapi?
Shuhuda zangu mimi mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda yangu ya kwanza, tangu niolewe mume wangu alikuwa hataki toka niagi. Aniagi kabisa, anarudi muda anausikia yeye basi.
Anatoka muda anaotaka yeye. Imekuwaje?
Lakini tangu nipake mafuta ya panguso. Jana kanitumia message nzuri sana.
Wow. Takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, jamani.
Ya Allah.
75 mbona ifiki jamani, jamani. Kakutumia message nzuri
sana, yani nimefarijika sana.
Mashaallah.
Nikasahau matatizo yote alionifanyia.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa muulize mwenzako naagwa. Naagwa.
Jema moja uvunja mabaya 1000.
Asante sana. Sema
La ilaha illa Allah.
Darwish amenitunza, asante sana. Nami nitakwenda kunywa maziwa hapa. Sema la ilaha.
La ilaha illa Allah.
Hiyo message maana wengine hawachelewi kupiga kijicho hapo.
Na shuhuda yangu ya pili.
Ushuhuda wa pili Ndio.
kabla sijaja hapa. Nilikuwa tumbo langu linajaa nahisi kama ni mjamzito.
Allahu Akbar.
Majirani mpaka kuna siku akaniita bibi mmoja hivi kwa jina na muhifadhi. Akanambia kwani mimba yako ina miezi mingapi?
We.
Nikamwambia mimi ina miezi 8.
Hivyo hivyo.
Akasema sasa usitembee tembee ovyo, tumbo lishashuka hilo.
Ndio.
Nikamwambia sawa mama, nashukuru.
Baada
lakini siko na mimba. Ndio nilivyosikia huku kuna Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadir, Mume wa wachawi.
mume wa wachawi. Nipo hapa.
Nikaja nikanunua ile mafuta ya panguso.
Ndio.
Na ule usembe wa ngende. Kwanza hata choo kikubwa nilikuwa sipati vizuri.
Allahu Akbar.
Nilivyokunywa ile dawa, nilihisi hata nataka kufa.
Subhanallah.
Nimetoa uchafu, yani takataka hata sizielewi. Na mpaka sasa hivi tumbo langu hata nikibiduka sarakasi naweza.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kwambia bwana mambo hatari sana Mungu aendelee kusimamia.
kabisa.
Kesho tuko pamoja hapa.
Tuko pamoja, nimechukua kadi pamoja na wanangu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Inatosha kama nani, alafu tuje huko mbele.
Naitwa Zawadi Juma.
Zawadi Juma kutoka wapi?
Mtongani.
Ewe, shuhuda ngapi nazo?
Shuhuda wangu mie mbili.
Mbili. Tena haraka haraka kuna wengine
Shuhuda ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa nafanya kazi ndani ya miaka miwili.
Miaka miwili.
Wa kuachishwa, kurudishwa, kuachishwa, kurudishwa.
Ikawaje?
Yaani ni kibarua. Lakini nilivyokuja hapa, siku ndo kuja hapa ndo akatoka maji siku ya pili.
Ya pili ndio.
Nikachukua nikaenda kutumia kuoga na kunywa.
Ndio.
Siku ya pili nikachukua mafuta.
Ndio.
Nikaenda nikaoga na kunywa.
Ndio.
Jana nikaoga na kunywa, nikachukua mafuta ya yule mdudu gani?
Ukachukua ndio,
Ngekewa, nikapaka tena, nikaenda kazini. Kwenda kazini nikafanya kazi zangu, bosi jioni akaniita.
Bosi jioni kakuita.
Akanambia dada, kuanzia leo tushakaa na mwanangu tumepanga tutakuajiri na tunakupa mshahara kutosheleza na
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani wewe miaka miwili
Na ninapoondoka nitakuwa nakupa pesa kutumia.
miaka miwili Ulikuwa unaenda kazi unaachishwa.
Ndio.
Ulipotumia mafuta na maji yako jana ukafanya kazi na bosi ikafika muda wa kuondoka akakuita.
Ndio.
Kwambia wewe inabidi uajiriwe.
Ndio.
Na utalipwa mshahara mzuri.
Ndio.
Alafu
nikiondoka kusafiri nitakupa pesa ya kula nyumbani.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naitwa Alia.
Alia. Yeah. Alia kutoka wapi?
Ndengereko.
Wanengereko kule. Wow. Una ushuhuda ngapi?
Mimi nilikuwa sisikii lakini sasa hivi nasikia.
Wewe usilie mtoto mzuri, usilie.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Usilie, nyamaza. Una miaka mingapi wewe?
13.
13. Ulikuwa usikii kabisa?
Tangu niko darasa la kwanza.
Toka darasa la kwanza.
Usilie.
Subhanallah, usilie. Sasa hivi unasikia vizuri. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na utaendelea kuona zaidi. Ndio nikushike kichwa hapa. Allahu Akbar.
Aliyewahi nani? Aliyewahi nani?
Kuanzia juzi nilipata mafuta hapa.
Mafuta.
Nilikapaka, nikasomewa, nikavuta ile nyingine. Baada ya kutoka pale nilipata maumivu makali ya kichwa na nilienda kwa daktari akaniambia kama na tatizo la kichwa ambalo maumivu yake kila siku mpaka yenyewe yaache.
Ndio.
Lakini ikiacha unakuwa uko sawa. Lakini kwa sisi madaktari hakuna dawa ya kutibu hilo tatizo, labda kwa watu wengine kama madawa ya Kiswahili.
Baada ya kutumia hivyo, kimepona kijapona?
baada ya kutumia hiyo dawa Sasa nilipotumia ile juzi nikalala nacho, nikaamka nacho na nika mwili ukaona niuma.
Ndio.
Lakini nikalala nacho tena usiku wa jana. Kuamkia leo baada ya saa 7 nasema najiandaa kuja huku, mwili ukawa mwepesi na mpaka sasa hivi wala haijanitokea tena.
Takbir.
Allahu akbar.
Basi tena kushukishia kichwa. Kwa shuhuda za chache bismillah la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. Ewe jini basi mwachie haraka sana. Mwachie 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 mwachie. Mwachie moja kwa moja, mwachie moja kwa moja, mwachie mwachie mwachie. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri.
Tangia yani usichana wangu nilivyokuwa nimefika hapa, kuna kitu kilinivimba hapa tumboni.
Tumboni kilikuvimba Ndani ya muda gani?
Kama ngumi. Ndani ya muda mrefu sana.
Baada ya kutumia mafuta na maji.
Baada ya kutumia mafuta na maji.
Ndio.
Imepotea. Imepotea kabisa.
Kabisa kabisa.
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 Kabisa imepotea.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili.
Ndio.
Nilikuwa nasikia kama kitu kinanitembelea mwili mzima, kinanichoma choma kama sindano.
Choma choma.
Hata nikipaka mafuta nasikia inanichoma choma kama sindano. Ndio.
Sasa hivi Mashallah.
sisikii.
Watatu ushuhuda.
Ya tatu. Nilibeba mimba. Ikafika miezi 8.
Miezi 8.
Ikayeyuka. Mpaka leo sijawahi kubeba mimba tena.
Subhanallah. Umejiandaa kushiriki dua?
Ndiyo, na kadi ninayo.
Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri, kisha tukutane. Una shuhuda ngapi?
Naitwa Aisha Mohamed.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda ya kwanza, mamangu nimemsafirishia mafuta kwenda mkoani, alikuwa Tanga.
Tanga.
Wilaya ya Lushoto.
Wewe kabila gani?
Mimi Msambaa.
Wow.
Alikuwa hapati haja.
Aje,
Lakini kuanzia jana
Hebu nisikilize.
Yani ni siku nyingi.
Mama yako umemtumia mafuta Tanga.
Na maji.
Mafuta na maji. Alikuwa shida yake nini?
Hapati haja.
Ndio.
Na anasumbuliwa na sukari.
Akatumia.
Lakini alivyotumia hayo maji kuanzia ile jana, kuanzia saa 9 usiku akawa kapata haja, anaalisha na haja hiyo yani na harufu kama ya Ibiza. Na mimi mwenyewe siku ile ya kwanza tulivyonunua mafuta na maji, nikaota usiku nimejifungua nyoka. Lakini kuna mtu alikuwa anavuta.
Ndio.
Alivyokuwa anavuta ikawa nikatoka, sijui hata niseme ni kitu gani. Ndio ikatoka ile nyoka. Ilipotoka ile nyoka ikawa na kokoliko.
Sasa hivi mwili wako unausikiaje?
Na nilikuwa na vitu vinatembea, lakini sasa hivi sivisikii.
Kabisa kabisa. Takbir.
Allahu akbar.
Melala takbir.
Allahu akbar.
Kidogo. Na tena. Na tena. Takbir.
Allahu akbar.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.